السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وإمام المرسلين. صلوات الله وسلامه عليه أجمعين وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tuanzeni kwa kumshukuru Allahu Tabaraka wa Taala, kama ambavyo tusibakie nyuma katika kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambavyo tuhusianeni sisi kwa sisi na tuzihusie familia zetu kuhusu takwa Allahi Taala, kwa sababu hakuna atakayefaulu la duniani la akhira isipokuwa yule amchao Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri imamu wetu, shekhe wetu ameipamba ile mada mpaka kila mmoja ametegesha masikio yake ataka aone hawa wezi hawa ni wezi gani hawa. Lakini naamini kwamba yale ambayo sisi tutayazungumza ni yale yale ambayo huzungumzwa kila mahali na kila msomi, isipokuwa tu leo Mwenyezi Mungu ameleta taufiki tuje tuyazungumze mbele yenu. Ndugu zangu, katika Qur'anul ya Mwenyezi Mungu, Al-Qur'anul Karim, katika suratu Yusuf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja ndani ya hii sura neno la uwizi, kuiba mara kadhaa. Miongoni mwa mara hizo alizotaja ni pale Mwenyezi Mungu aliposema, falamma jahazahum bijahazihim ja'ala as-siqayata fi rahli akhihi thumma adhana muadhdhinun ayyatuha al-'iru innakum lasariqun. Kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salam ni miongoni mwa visa ambavyo ni maarufu, ni visa vinavyojulikana. Lakini ufupi wa hizi aya tulizozisoma ni kwamba Nabii Allah Yusuf alayhi salam alipokuwa yuko ndani ya Misri na amepata cheo katika Misri, hamu yake kubwa ilikuwa ni kukutana na familia yake ambayo ametengana nayo kwa miaka mingi. Katika kulitamani jambo hili, Mwenyezi Mungu akajaalia ile sababu ya njaa iwe itawaleta wale ndugu zake mpaka katika mji wa Misri. Wale ndugu zake walipokuja Misri, Yusuf aliwatambua, na miongoni mwa sharti alizowaekea, mukija mara nyingine kwa ajili ya chakula, basi ni wajib mumchukue ndugu yenu muje naye. Wale wakajikuta hawana namna, ni lazima mara nyingine ikiwa waja Misri kwa ajili ya kupata chakula wakaokoe familia zao zisife na njaa, ni lazima wambebe yule ndugu yao ambaye walimwacha waende naye katika mji wa Misri. Walipombeba ndugu yao, walipokwenda naye Misri, Yusuf alipokuwa ashajuana na ndugu yake, alitaka ambakishe yule ndugu yake pale katika mji wa Misri.
Ikawa hana namna, ni lazima atafute hila ya kumbakisha pale wawe wote. Hila aloitumia, alichukua chombo miongoni mwa vyombo vya mfalme akavitia katika mizigo ya chakula ya huyo ndugu yake. Wenyewe wamepokea mizigo yao ya vyakula, hao waanza safari ya kwenda zao, mara wakasikia mwenye kunadi akinadi. Ndio hapa Mwenyezi Mungu anapozungumza katika Qur'an, katika aya ya 70 suratu Yusuf. Mwenyezi Mungu asema falamma jahazahum bijahazihim, Nabii Yusuf alipokuwa ameamrisha wakaandaliwa ile mizigo yao vizuri, wakawekewa chakula, haya ondokeni. Aya inasema ja'ala siqayata fi rahli akhihi, alikichukua kile chombo akakitia katika mizigo ya vyakula ya ndugu yake. Jamaa wale wengine hawajui, wameondoka wenda zao, ghafla wakasikia sauti, thumma adhana muadhinun ayatuha al'iru innakum lasariqun, mwenye kutangaza akatangaza, enyi mulioko kwenye huo msafara, nyinyi ni wezi, mmeiba. Na kwa kuwa jambo la uwizi, kuiba, ni jambo ambalo kuanzia Mwenyezi Mungu alipomuumba Nabii Adam amelifanya ni jambo baya. Hakuna umma hata mmoja uliopita ambao kwao kuiba ilikuwa ni jambo la sifiwa. Katika kila umma kuiba ni sifa mbaya. Sasa hawa waliposikia wakiambiwa, nyinyi mulioko katika huo msafara, nyinyi mumeiba, wakawageukia wale, qalu wa aqbalu alaihim madha tafqidun, wakawaelekea wale waliokuja, mwatafuta nini kwetu sisi? Siwezi. Laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ardi, sisi hatukuja kuleta ufisadi, tumekuja kwa amani tupate riziki twende zetu. Wale wakawaambia nafqidu suwaa almalik, twatafuta chombo cha nani? Cha mfalme, kimeibiwa. Waliman jaa bihi himlu ba'irin wa ana bihi zaim, atakayekileta mimi namdhamini, nitampatia mzigo wa chakula mzima, ni zawadi ya kukileta kile chombo. Lakini kila mmoja ana imani, mimi sijachukua. Watu wakaanza kushangaana, nani katika sisi amechukua? Watoto wa Yakubu wazima tuibe? Wale wakaanza kutafuta. Fabadaa biawiyatihim qabla wi'ai akhihi, akaanza kutafuta katika mizigo ya wale kabla ya mzigo wa ndugu yake. Akifika kwa mzigo wa ndugu yake, hicho chombo kikatolewa. Wale wote walipokiona kile chombo hivi, hakuna kusingizia, kimetolewa katika mizigo yake, wakasema maneno haya, qalu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, huyu kuiba leo si la kushangaza, anaye ndugu yake ambaye ashawahi kuiba miaka ya nyuma. Wakimkusudia ndugu yake ni huyo Nabii Yusuf alayhi salam, ambaye yuko mbele yao na wao hawajamjua kwamba huyu ndio ndugu yetu Yusuf yule tuliotaka kumuua, mwisho tukamtupa kwenye kisima. Jambo la kuiba kwa kuwa ni baya, waliposema kuna ndugu yake zamani ameiba, Qur'ani yasema fa asarraha Yusufu fi nafsihi wa lam yubdiha lahum, Yusuf ikamuuma na ikamchoma katika nafsi yake, lakini hakuwadhihirishia kwamba imeniuma ama imenichoma, akanyamaza tu kama vile si tatizo, lakini ikamuudhi. Hawa wa kusema ndugu yake zamani aliiba na huyo ndugu mimi nabii wa Mwenyezi Mungu na kuiba wapi na wapi? Ndio akawaambia yale maneno, akawaambia bal antum, akawaambia antum sharrum makana, nyinyi ni watu ambao mko katika daraja mbaya sana. Hakuwafungulia maneno yote. Kwa jambo la kuiba, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu yalitaja katika suratu Yusuf kwamba yoyote akituhumiwa na jambo hili, jambo hili huwa la muudhi na la mtia aibu, kwamba huyu ni mwizi. Hata kama ameambiwa ni mwizi Huiba kukatajwa kitu duni, lakini kukishasema neno ni mwizi, mtu husikia vibaya katika nafsi yake. Hata ule mwizi hapendi kuitwa mwizi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika Suratul Maida Mwenyezi Mungu akatuambia, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah. Mwizi wa kiume akipatikana na ikawa kila kitu kiko waziwazi, na mwizi wa kike wakateni mikono yao hizi, kwa sababu kuiba ni jambo ovu. Wakateni jazaan bima kasaba, hayo ni malipo ya kile walichokichuma, kile walichokifanya cha wizi. Nakala min Allah, hilo la kuwakata hizi ni adhabu itokayo kwa nani? Kwa Allahu tabaraka wa taala. Wezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawataki, na sifa ya wizi ni sifa mbaya itajwapo kwa Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, wale wenye kuifahamu lugha ya Kiarabu watuambia asariqa, kuiba, hiya akhdhu shay'i fi khufya, ni kuchukua kitu cha mtu kwa kujificha bila mwenyewe kujua kwamba huyu amechukua kitu changu. Na katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja maana hii kwamba kuiba ni kuchukua kitu cha mtu kwa kujificha bila yeye mwenyewe kutambua kwamba wewe umemuibia, hajui kwamba ni wewe umejificha. Qur'ani iliposema kuhusu majini, illa manistaraqa as-sam'a faatba'ahu shihabun mubin, isipokuwa atakayeiba masikizi. Hii ni wale mashetani, atakayekwenda mbinguni kisha atake kuiba masikizi, yani kuiba yazungumzwayo huko, akategesha sikio ili aibe. Mwenyezi Mungu asema faatba'ahu shihabun mubin, kikamfuata yeye kimondo cha wazi, kile tukiitacho shooting star, kikamfuata ili kipate kummaliza. Hapa utaona Mwenyezi Mungu ametumia kwamba kule kwenda yule shetani kutaka kusikiza yapangwayo huko kwa kujificha, kitendo hicho ni istiraqu sam'a, ni kuiba, lakini huyu ameiba kwa masikizi. Almuhimu ni kwamba yuachukua kitu kwa njia ya kujificha bila wewe kujua kwamba huyo mtu yuachukua hichi kitu. Na ndio maana ile siku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuatoka katika vita vya Khaibar. Vita vya Khaibar ni miongoni mwa vita ambavyo ghanima zilizopatikana ilikuwa si dhahabu wala si nini, bali ilikuwa ni nguo, chakula, ndo ghanima zilizopatikana. Katika hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na masahaba zake, na hivi ndivyo vitu vilivyopatikana. Kuna bwana mmoja alimjia Mtume akiitwa Rifaa, akamwambia Mtume, nimekuletea mtumishi huyu wa kukutumikia. Amekuja na mtu mwingine aitwa Mid'am. Huyu Mid'am nataka akutumikie. Mtume akampokea, sawa sawa, atantumikia. Basi akaanza kuandamana na Mtume, amekuwa ni mtumishi wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wakiondoka wakifika mahali, Mtume akaamrisha watu wateremshe mizigo kama mfano wa kupumzika. Huyu bwana Mid'am mtumishi wa Mtume, katika hali ya kuteremsha mizigo kulitokea chembe kisijulikane kilipotoka, kikamwingia hapa hapo hapo akafa. Wenyewe wakiita sahmun ghair. Kile chembe kile kimeelekezwa na kikaja papi, yani upate hata nafasi ya kusema umemalizika hapo hapo. Masahaba wa Mtume wakaanza kusikia raha, wakaanza kumwambia Mtume, ya Rasulullah, huyu bwana amebahatika, yani amesuhubiana na wewe muda kidogo tu, kukutumikia kidogo tu, ashakufa shahidi. Amekufa ni mtumishi wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Sallallahu alaihi wasallam akamwambia, walladhi nafsi biyadihi. Sikiza hapa, kuchukua kitu cha mtu kwa kujificha, hicho ndicho kiitwacho kuiba. Mtume akasema, na apa na yule ambaye nafsi yangu iko katika uwezo wake, inna shamlata allati asabaha yawma Khaybara min almaghanim lam tusibha almaqasim. Na apa kwamba kile kishale alichokichukua kule Khaybar kule, kishale ni hivi, kile alichokichukua kule ilikuwa bado sijakigawanya. Kule tumepata ghanima, nguo na nini na vishale vimo. Yeye alichukua kishale kabla mtume akigawanye, akakichukua akakitia mfukoni, akakifanya nchake kwa kujificha, hakuna ajuae. Ndio kuchukua na kuiba huko. Mtume akasema latashtailu alaihi naran, chamwakia moto hivi sasa. Ninyi mwaona amekufa shahidi ati ameingia peponi? La, huyu aliwahi kuchukua kitu kwa kujificha huyu, na hicho alichokitwaa hivi sasa mimi nakiona chamwakia moto. Pale pale baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe wako waliokuwa wamechukua chukua, wakaanza kuviregesha regesha. Mara huyu yuaja bishirakin, kiatu au shirakaini, mwingine yuaja na viwili aregesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia shirakani au shirakum min nar, kiatu cha motoni au viatu viwili, aliyeleta viwili aambiwa vya motoni. Yani kama hungeregesha vingelikutia wapi hivi? Motoni. Ndio pale ikawa mtu ni dharura achunge kuchukua kitu cha mtu hata kama ni kidogo. Al-Imamu Al-Ghazali katika Bidayatul Hidayah amesema walau kana qadhiban min arak, hata kama ni kigongo cha mswaki, ile miswaki ya vijiti ile ambayo huja ikawekwa misikitini watu wakatumia bure, kama mtu si wake na akauchukua, huo atakwenda kudaiwa nao mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, kwa sababu ahisabika amechukua kitu cha mtu kwa kujificha bila mwenyewe kujua. Masahaba wakawa waregesha. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mid'am pamoja na kupata bakhti ya kumtumikia mtume hakuipata bakhti ya kuingia peponi. Mtume amemuona cha mwakia moto, mbona bakhti hakuipata? Kwa sababu alichukua kitu kwa kujificha ambacho si chake, na huko ndiko kuiba kwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, kabla tuingie katika kuwataja wale wezi wa Ramadhani, kwanza tumependa tuanze kwa kubainisha haya ambayo tumeyabainisha kwamba katika Qur'an jambo hili limepigwa marufuku, bali limewekewa adhabu ambayo leo ukiitekeleza wewe ulimwenguni utaambiwa wakiuka haki za kibinadamu. Mwizi ashikwe akatwe hichi, kutapigwa kelele nyingi sana. Lakini badala yake tumekwenda kwenye baya zaidi. Tukimshika atumkati hichi, hichi ni kiuka haki za kibinadamu. Yafanya nini yule mwizi? Yachomo, yauliwa. Sasa sahali ilikuwa ni nini? Kheri angekatwa hichi ingekuwa funzo kwa mwingine. Mwingine angeogopa, angejiepusha na hilo jambo. Lakini tumeona hili tuliowekewa na Mungu, hili bwana la kutiana. Sasa hili hatulitaki, basi tukapatiwa lingine kubwa zaidi bila kujijua, tumeondosha duniani kabisa. Sasa kama namna ambavyo kuiba ni kuchukua kitu cha mtu kwa siri bila mwenyewe kujua, basi hivyo hivyo ndivyo ambavyo viko vitu vinavyokuibia Ramadhani yako kisiri, na wewe hujui kwamba hivi vitu ni mwizi yuanibia. Wewe waviangalia hivi vitu wavichukulia kwamba ni vitu vizuri, ni vitu vinavyonisaidia, ni vitu ambavyo vani nini, vani yani va kuendelea. Kumbe lau ungelikuwa waelewa wewe, hivyo vitu ni mwizi vya kuibia Ramadhani yako, ima vipunguze malipo yake ama viondoe kabisa, ubakie umefunga lakini hakuna chochote ulichopata katika kule kufunga, kwa sababu hivi vitu vimeiba yale mema yote. Hivi vitu ni vitu twavijua, ni vitu twavitumia, ni vitu twavipenda.
Katika maisha yetu, na kulingana na mahali tulipo kwenye maisha, hayawezi maisha kwenda bila vitu hivi. Sasa ni wajibu wetu tu tujue namna kwenda navyo. Kuviacha hatuwezi, basi tujue namna ya kwenda navyo, kwenda navyo, kwenda navyo, ili mradi visituibie nini yo, visituibie Ramadhani yetu. Mwezi wa kwanza ambaye hii Ramadhani huiiba kwa wengi katika sisi ni mwezi anayeitwa at-tilfaz, television, TV hizi. Kuna baadhi katika sisi fikra yao ni kwamba Ramadhan ni kitu cha taka kupumbazwa. Kupumbazwa kwenyewe ni kwa kutumia muda mwingi katika TV, ukiangalia vipindi, ukiangalia musalsalati, ukiangalia vitu vya kuchekesha chekesha. Yani saumu yako huo umeipumbaza pumbaza mwenyewe, haukuisikia kama imekubana. Ukitahamaki hivi TV imekupumbaza, magharibi hiyo imeingia, saumu yangu leo imekwenda barabara kabisa. Watu hawa ambao wameifanya TV ndio kipumbazi cha saumu zao. Subiri stima ipotee. Huwa ile saumu hiyo siku ni mbaya sana. Yaani hakuna siku saumu haikuswihi kama siku hiyo. Hakuangalia TV, ameboeka kweli kweli, ataka kuipumbaza ile kwa television. Hakuna alokuambia kuangalia television ni haramu, hilo lieleweke mapema. Hakuna alokuambia ukiangalia TV wewe itakuwa umemkasirisha Mwenyezi Mungu, isipokuwa tutakuuliza ndani ya hiyo television waangalia nini? Kile uangaliacho ndicho ambacho sisi tutakwambia kwa kitu hichi kuangalia ni halali ama ni haramu, kile uangaliacho. Sasa kuichukua TV kuifanya ni kipumbazi cha kuipumbaza saumu, ile TV ya kuibia saumu yako, kwa sababu hukumdhukuru Allah, hukusoma Qur'an, wala hukufanya jambo la kheri lolote. Wewe uko kwenye screen mpaka ukisikia adhana ni kwenda ukashike udhu tu, uswali, ukimaliza urudi kwenye screen. Wakati mwingine ni watoto wa kiume hata kwenda msikitini kuswali wasiende, washike udhu pale pale ndani ya nyumba waswali, wakimaliza warudi pale wapige play, tuendelee mbele. Itoka usubuhi mpaka dhuhuri, ya dhuhuri mpaka alasiri, labda watoke saa 11, 11, 11 unusu jua limepoa. Sasa tutaka mida ya kufungua mwadhini, ndio wapite pite karibu na msikiti, kikombe cha kahawa kiko wapi? Basi huku ni kuibiwa Ramadhani zetu. Naam, Ramadhani yapumbazwa, Ramadhani yapumbazwa. Hauwezi kuketi siku nzima umenyamaza ama umekasirika sana sababu umefunga, hapana. Lakini vipumbazi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea. Mtume ametuwekea hakuna amal inayomimina thawabu haraka upesi kama kusoma Qur'an. Amal gani mimi na thawabu kama kusoma Qur'an? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia nini katika hadithi? Ametuambia man qaraa harfan min kitabillahi ta'ala falahu bihi hasana, atakayesoma harufu moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ajue hiyo harufu moja atalipwa nayo jema. Harufu moja, sio aya moja, si aya moja, harufu moja. Yani katika qul huwallahu ahad, wewe ukasoma tu ile qu, hiyo moja tu, ile huwallahu ukasema tu hu, hiyo moja ndo Mtume ongelea, Mungu atakulipa kwa hiyo moja. Kisha Mtume akasema wal hasanatu, na jema moja mtu akilifanya biashri amthaliha, kawaida Mungu humlipa mara 10. Ile harfu moja ni jema, Mungu atakulipa, na kawaida jema lalipwa mara 10. Kwa hiyo harfu moja ina thawabu 10. Na ili Mtume afafanue haya akasema kwa upe, la aqulu alif lam mim harfun, mimi sikwambii kwamba ukisema alif lam mim hiyo ni harfu moja, yani alif lam mim utalipwa thawabu 10. Mtume asema sikwambii hivyo, walakin alifun harfun, Ile ukisema alif, hiyo ni harfu ya kwanza. Walamun harfun, ukisema lam ni harfu ya pili. Wa mimun harfun, ukisema mim ni harfu ya tatu. Kwa hiyo katika alif lam mim tu wewe una thawabu 30. Kuna nini na mimi na thawabu zaidi ya kusoma Qur'an? Na ndio maana wema waliotangulia, Ramadhan ilikuwa ni nafasi yao ya kuhitimisha Qur'ani juzuu nyingi nyingi, khitma zisizohesabika. Huyo amaliza khitma mbili kwa siku, huyu kwa siku maliza khitma moja, yule mwingine kwa siku maliza 4, mwenye kumaliza 5, kwa sababu watu wajua somo yapumbazwa, lakini ipumbaze na vitu vitiavyo thawabu, na hakuna kitiacho thawabu kama kusoma nini? Soma Qur'an. Katika hadithi nyingine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atuambia, ta'allamul Qur'an, jifundisheni kuisoma Qur'an. Mtu nasione haya na ajifundishe kuisoma Qur'an. Fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an li ashabihi. Qur'ani siku ya kiyama itakuja hali ya kuwa ya washufaia walokuwa wakiisoma.
Afwan shekhe, nitokatiza kidogo.
Naam.
Jamaa, tuwaomba muamke mlolala. Hapa tuwasikia maneno ya Mungu sisi. Ingekuwa ni mbunge ama gavana, kila mtu angekuwa ameketi ametoa mato usikie kuendelea nini. Lakini maneno ya Mungu tuyapuza. Tuwaomba msilale. Waamshe hao lala wote huko. Kwa hisani yenu mwatuharibia darsa na si heshima kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu kulala, mwamshe huyo hapo. Tuwaomba tusilale, na mtu kama una usingizi akalale nyumbani. Hapa mpahali pa kusikia maneno ya Mungu, na mtatusame kwa sababu tukinyamaza sote tutapata dhambi. Afwan ustadhi.
Ahsan. Qur'ani isomwe siku ya kiyama itakuja kuwashufaia na kuwaombea wale walokuwa wakisoma. Kisha Mtume kuna sura akazihimiza, akasema wa alaikum bizahrawain, jilazimisheni kusoma sura mbili zing'arazo, Al-Baqarati wa Ali Imran. Pendeni kusoma surati Al-Baqara na suratu Ali Imran. Fa innahuma, hizo sura mbili, ta'tiyani yawma al-qiyama kaannahuma ghamamatan au kaannahuma ghayayatan, zitakuja siku ya kiyama kama mfano wa kiwingu hivi. Tudhillani sahibahuma, zitakuwa zamfinika yule alokuwa akizisoma ile surati al-Baqara na Ali Imran. Kisha Mtume swalla sallam akahimiza zaidi, mbali kwa mapenda kusoma surati al-Baqara na Ali Imran, akazidisha zaidi akasema wa alaikum bi surati al-Baqara, jilazimisheni sana kuisoma surati al-Baqara, fa inna akhdhaha baraka, kuishika surati al-Baqara ni baraka, wa tarkaha hasra, kuiacha ni majuto, wala yastati'uha al-batala, na hata wale wachawi wanga hawamuwezi anayeisoma surati al-Baqara, hawawezi kumkabili mtu ambaye yupenda kuisoma surati al-Baqara. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, kupenda kuketi katika screen zetu, katika TV zetu kwa kisingizio cha kuzipumbaza swaumu, tujue jambo hili huwa ni sawa na kwamba sisi twaibiwa somo zetu, twanyimwa ndani ya ule muda kufanya matendo mema mengi. Basi tukitaka kuzipumbaza turudini katika kusoma nini? Kusoma kitabullahi Taala Al-Qur'anul Karim. Huyu mwizi wa kwanza ambaye ni lazima tutahadhari naye. Wa pili ni haya masoko haya, al-aswaq, kwenda sokoni, kuingia huko kutafuta bidhaa gani imeshuka, ipi imekuja kwa wingi, ipi sasa ilikuwa iko katika ofa, ipi. Kule kuingia katika masoko naye pia ni mwizi huyo ambaye wamuibia mtu mema yake. Tabaan, hujaambiwa usiingie sokoni, lakini ukiingia fanya kilichokupeleka, ukimaliza toka. Kule kwenda kufanya kwamba Ramadhani ikifika, huu ni mwezi wa kutafuta bidhaa zilizoshuka, huu ni mwezi wa kutafuta ofa ni zipi, huu ni mwezi wa kutafuta. Weka waangalie waliofanya biashara, weka waangalie, kisha utagundua kwamba kweli masoko ni mwizi aiba ya Ramadhani. Si rahisi isipokuwa kwa wachache kumpata mtu ni mfanyibiashara ana muda wa adhkar, Ana muda wa kusoma Qur'an, ana muda wa kuketi itikafu, ana muda wa, si rahisi. Na hata tarawih pia kwao huwa nzito, kwa sababu kazi yote aliyoshinda jioni, baada ya hapo utamwambia vipi ende akaswali tarawih, huwa ina ugumu kwao. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kututahadharisha tusikae sana kwenye masoko, Mtume ametuambia hivi: ahabbul biladi ila Allahi masajiduha, miji ambayo Mungu aipenda ni misikiti. Bimaana ya ardhi, ya? Hakuna ardhi Mungu aipendayo kama mahali ambapo ni nini? Msikiti. Wa abghadhul biladi ila Allah, miji ambayo Mungu haichukia kabisa, aswaquha, ni yale nini? Yale masoko. Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho akichukia kama soko. Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kuisherehesha hadithi hii, kwa nini Mungu ayachukia masoko, alisema liannaha, kwa sababu masoko mahalul ghishi, ndio sehemu kuna kufanywa ghushi. Kitu umepimiwa hakikutimia, umechanganywa kizuri na kibaya, ghushi zote ziko sokoni. Wal khidai, uhadazi nyumbani kwake ni wapi? Sokoni. Wariba, riba yapatikana wapi sana? Sokoni. Wal aimani alkadhiba, viapo vya urongo sana sana huwapo wapi huko? Sokoni. Wa ikhlafil wa'di, na kukhalifu ahadi, mtu amekuahidi jambo akalivunja, mambo hayo sana hupatikana wapi? Sokoni. Wal i'radi an dhikrillah, na kuupa nyongo utajo wa Mungu, kutotajwa Mungu sana, Mungu hatajwi sana sokoni. Anaendelea anasema wa ghairi dhalik, na mengineo mengi, mimma fi maana, katika mambo ambayo yote yako katika maana haya, mambo mabaya mabaya yote sana sana utapata wapi huko? Utapata sokoni. Akasema wal masajidu, lakini misikiti Mungu aipenda kwa sababu mahallu nuzuli rahma, ndio sehemu ambayo kwa shuka rehma ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wal aswaqu dhidduha, masoko ni kinyume cha misikiti. Kusemwako ukweli ni wapi? Msikitini. Sehemu ambayo kwamba hakuna mambo maovu na kadhalika ni misikitini. Sehemu ambayo ina kheri ni msikitini. Sehemu iliyobeba shari zote ni wapi? Masokoni. Ingia, fanya ulichokwenda kukifanya, toka. Mtume alikuwa akienda sokoni, mpaka wale makafiri walikuwa wakisema mali hadha rasul yaakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, huu ni mtume gani? Mbona yuala? Mbona yuenda sokoni? Yani kama walitaka, kama kweli ni mtume asile, kama kweli ni mtume asiingie sokoni. Kuingia sokoni si ila, nenda katika soko. Mtume amekwenda, lakini fanya lililokupeleka. Ukimaliza nenda utoke ukaangalie shughuli zako zingine. Kule kuketi pale sana, basi jambo hilo ni katika mambo ambayo yatamuibia mtu Ramadhani yake. Na wewe angalia msiba wetu mkubwa wa Ramadhani, Ramadhani usiku. Vijana inapofika usiku huwa ni uwanja wa mazoezi Ramadhani. Baiskeli zitatafutwa, wasiona michezo ya mabaiskeli na nini, utoekewa maboxing tukapigane. Na huambii kwamba enda kupigana, ambao enda kuteremsha futari. Kule kwenda kutiana mangumi huwa ni kufanya nini pale? Kuiteremsha futari. Wewe umekula umevimbiwa, iweke sawa. Kuiweka sawa si kuswali tarawehe, ni kwenda ukapambana yale mangumi. Kwa wale ambao si mashabiki wa hayo, kuna makeram ya wasubiri, kuna madumna ya wasubiri. Kwa wale ambao si mashabiki wa vyote, sasa ni wende town kule, town center, ndio wakaanze kwenda kuzunguka marikiti, wakienda huku wakiregea. Tarawih swaliwa, waenda kulia kushoto, mataa yalivyowaka, hapa kumekaa hivi, hapa kumekaa hivi. Bas Ramadhani hii watu mpaka saa 8 hawalali, raha marikiti. Raha marikiti. Hao ni wezi wa kuibia Ramadhani yako, we hujui. Ile Ramadhani yako kuna vitu havikosa, hujui. Mwenyezi Mungu atuhifadhi.
Huu mwezi wa pili. Mwezi wa tatu katika hawa waliopangwa ni mwezi aitwaye As-Sahar, kukesha. Kuna mwezi huyo mahsus ya kusubiri usiku. Ukishaingia ndani ya nyumba sasa ndio yuanza kukujulisha we hata huja starehe katika nyumba yako, hujafanya lolote siku nzima, kazini, msikitini, kazini, msikitini, umeingia ndani ya nyumba sasa, keti kwenye nini yako pale, uanze kukesha. Sasa mtu akae mwenyewe aanze kuangalia hichi, akiangalia hichi, afanye jambo hili, akifanya hili, akilala ni saa 7:30 za usiku, saa 8 za usiku. Hakuangalia yale, alikuwa kichati toka mtandao huu ingia huku, kumekuwa nini leo, kumepostiwa nini, toka mtandao huu aingia huu. Saa 8 hiyo imegonga nganga, saa 8 wacha niizime kilazima, wala hajatosheka, ilikuwa ni aendelee, lakini saa 8 mimi narauka, izima kilazima ile simu akaiweka. Sasa ajilazimisha kule kulala. Usiniambie mimi kwamba mtu mwenye kulala mida hii ataamka aswali salatul fajri, usiniambie. Kwa jamaa msikitini amelala saa 8 za usiku? Hapana. Salatul fajri hakuna kitu kitakuwa yakichukia kama nini hiyo salatul fajri, yani itampeleka mbio, mutavutana, mutasukumana, haiwezi. Akisikia zile adhana zimeanza, aona mimi nimelala kweli mimi, basi tu ni hiyo tena, kuna hilo daku. Lakini wengine huwa wana akili nyingi zaidi. Yeye ule wakati wa saa 8 anapotaka kulala huwa daku lake wala kabisa, sitakulala alafu niamke, takuwa sijalala. Daku saa 10 tu sijui saa ngapi, wala kabisa ile ile saa 8 ile za usiku. Maana yake ni kwamba nikilala sitaki kuamshwa kwa daku wala kwa swala, niacheni mimi mfululize mpaka pale mwenyewe nitakapoamka shibe yangu. Sasa mwenyewe huyo niende katika shughuli zangu zingine. Haya ni matatizo, ni mambo ambayo tuyashuhudia, si masala kwamba mpaka tuyachangishie kwa kuthibitisha katika Qur'ani na Sunna. Watu wakati wa Mtume walikuwa wakikesha, Qur'ani yazungumzia sijui nini kukesha. Ni mambo yako wazi, yatuibia ibada zetu haya kukesha, jambo ambalo kwamba ni mtihani ambalo masahaba wa Mtume walikuwa wakifanya tofauti. Wale walikuwa wakilala mapema, wakiamka mapema. Sisi twalala kuchelewa, alafu twaamka kuchelewa. Tukiwasomesha watoto madrasa tuambia anamu mubakiran kai astaiqidha mubakiran, mimi nalala mapema, lengo nipate kuamka mapema. Ukilala mapema utaamka mapema, alfajiri utaona nyepesi. Lakini chanzo cha kwamba alfajiri huwa safu 3 2 ni kwa sababu wengi huwa tumekesha usiku, tutaamka kuchelewa. Yule bwana mmoja alimwambia Myahudi, wanasema ni huko Palestina, alimwambia Myahudi, Masjidul Aqsa yetu, tutawatoa nyinyi Mayahudi. Wale Myahudi akamwambia, naam, hata sisi wenyewe twajua yenu, si yetu, tutawatoa, tutawaonesha, usipate tabu, yenu ile, sisi wenyewe twajua yenu. Akamuuliza, lakini na swali moja tu, tunaposema yenu nyinyi? Yule akamwambia kina nani? Akamwambia sisi tuamini wenyewe ni wale Waislamu watakaokuja, wale ambao swalatul fajri kwao haina tofauti na swalatul jumaa. Ona hao sasa, hao tutatoka wenyewe tu, wala hawatutumia nguvu, wenyewe tu tutatoka. Ama wewe usemae swala tano huziwezi, wewe utabakia kuimba tu yetu yetu, alafu huipati, kwa sababu wewe hujatengeneza yako na Mungu kwanza. Mwenyezi Mungu atakutengenezea vipi mambo yako? Mpaka ule mmoja akasema, mimi namshangaa mtu anayejisifu Kuinua vyuma vizito kwamba ana nguvu, lakini ashindwa kuinua shuka aende akaswali salatul fajri. Huyu anishangaza sana. Una nguvu gani? Shuka la kushinda kuinua. Wewe una nguvu kifefe, kama una nguvu kweli weza kuinua nini? Shuka utoke uende msikitini ukaswali. Huu ni mwizi ambaye atuibia somo zetu. Tukeshe tukeshe, halafu tukija tukifanya hivi ametupunguzia Ramadhani yetu. Tumeamka kuchelewa, tumekosa nyiradi za alfajiri, nyiradi za asubuhi hatuna, Qur'ani, hizbu za misikitini tumezikosa. Nini? Kwa sababu twalala kuchelewa, ndio maana twashindwa kufanya ibada za usiku. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amewasifu vipi waja wema? Kanu qalilan minal layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Wale waja wema usiku walala kidogo tu, ikianza kufika zama za daku washaamka zamani, wanamtaka istighfar nani huyo? Allahu tabaraka wa taala. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, katika jumla ya wezi watuibiao Ramadhani zetu ni mwizi anayejulikana kwa jina la as-sahar, kukesha. Kama ambavyo kina mama hawakusalimika, wana mwizi wao pia anayewaibia ibada zao. Huyu jina lake aitwa al-matbakh, kupika. Kila mwanamke fikra yake yote Ramadhani ni mwezi wa mapochopocho. Kila mmoja huwa hakujafuturiwa ikiwa iftari ni nini moja, yani iftari ya leo ni wali tu, wala hatukufunga mchana sisi, ni mpaka ile meza nini tandazike, sitaita ichafuke ile meza hapa pale kule, mpaka aloko huku akitaka kuchukua kitu kule mpaka atake msaada, nisaidie kitu kipitisho, ndo akipate yeye kwa namna kulivo. Si jambo baya, ni mubah kabisa, sawa sawa. Lakini huyu mama huyu aliyekuwa amekazana na shughuli hizi ambazo kwake zina thawabu nyingi sana, kweli alipata muda wa kumtaja Mwenyezi Mungu, muda wa kusoma Qur'ani, muda wa kufanya mambo mema. Mwingine alipata? Wengi wao salatul maghrib huwa yawapiga chenga. Salatul maghrib huwa yawatatiza, kwa sababu ule muda ataka mumewe ama familia ikiingia ndani ya nyumba ikute tayari kushaandaliwa pale. Kwa hiyo watu waswali, yeye yuenda mbio, aweke hichi, aweke hichi, aweke kile pale, watu tu ili mradi wakiingia wakute tayari wakae wale. Kina mama kazi wanaoifanya kubwa, lakini ikiwa ule wajibu ushapatikana, iftari hii na hii zatosha, hapa aachwe na yeye apate muda wa kwamba mimi sasa nitaketi na mimi nimtaje Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na mimi sasa nitaketi nisome Qur'ani, na mimi sasa nitaketi nivute uradi, nilete tasbih, nilete istighfar, apate na yeye ule muda wa haya mambo. Isiwe ameshughulishwa muda mzima, yeye yuko katika kuandaa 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 mpaka amekosa kujiandalia yeye mwenyewe mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii pia ni katika jumla ya vitu ambavyo hutuibia Ramadhani zetu, haswa upande wa kina mama. Changanyia katika huu tulomtaja mwizi fulani mahsusi hivi ambaye huyu aghlabia tuendapo tunaye, alhatif, simu. Huyu ni mwingine mbaya ajabu, rafiki yetu hatuwezi jiepusha naye, mwenye naye wangu hapa. Ukimsahau kidogo tu wasikia pressure ya panda nini, hasa kama kule nyumbani kuna ahli yako, huwa pengine ona akishika ile simu ikipigwa kutoka mabalaa gani sijui, rudi mbio, umesahau simu, upewe ile utoke nayo. Si rahisi kuachwa hizi majumbani, lazima tutembee nazo mifukoni. Na taban mpaka ilipoitwa aljawala ni kwamba ni simu ya kuzunguka nayo, yani anta tajulu biha fil biladi, wazunguka nayo mijini uendapo enda nayo. Lakini simu hizi zatushughulisha sana sisi katika kutufanya tukakosa nafasi na Mola wetu. Hizi simu hizi Ukionekana una katululu vile vinini vile vidogodogo vile, onekana bado wewe uko nyuma. Na ilhali vile kimtazamo wangu ndio vifaa vitumiwe Ramadhani. Mtazamo wangu yani, ha? Vile ndio vifaa vya kutumia Ramadhani. Wewe ukitia mfukoni tu gidi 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 pap, kwisha. Story malizika. Haya ma smartphone haya na masijui nini haya, haya ndio matatizo yenyewe. Tumewekewa kila kitu, wataka na wewe kila kitu unapotembea ukione. Basi ndo zatumaliza kabisa, zatuibia ile Ramadhani yetu bila sisi kujua. Wewe ukiseti katika screen yako, ile screen timer ile, upate kujijua umetumia time gani katika screen, utakuja shangaa siku moja. Utakuja pata pale labda umeandikiwa 7 hours. Ile muda uliokuwa kila wakati ukifungua umetumia masaa 7 kwa kuitizama tu ile nini ile simu, masaa 7 mazima wewe watizama ile screen. Hayo masaa 7 mawili tu ingelikuwa ni ya kuketi na Mola wako khalwa. Wewe uko wapi? Mawili tu ni ya kumtaja Mwenyezi Mungu, uketi uyakumbuke yale yako ulionayo ayasosemeka, ulie ulie, umombe Mungu uko wapi wewe? Khalwa ni katika ibada ambazo zakaribia kupotea. Mtu kuketi peke yake na kukumbuka yake imekaribia kupotea hivi sasa. Wakati ndio ibada kubwa ya mtume alikuwa nao kabla ya utume. Alikuwa akienda Gharu Hira, alikuwa akienda kufanya nini? Na hajawa mtume. Alikuwa akienda akiketi, katika hadithi katika Sahih al-Bukhari, yuwaketi huko allayali ya dhawati al-adad, yuwaketi masiku yenye idadi, yani ataketi siku moja, tatu, nne, mpaka chakula alichokibeba kikimuishia, ndio arudi nyumbani kwa mke wake Khadija, aje abebe chengine, arudi tena akakae faragha. Katika hizo faragha ndio akateremkiwa na Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam katika Gharu Hira. Kama tunavyojua, Mtume alikuwa ana ibada ya kukaa faragha, akajihisabu yeye yale alionayo. Hizi simu tuzitizameni sana, zatuibia Ramadhani yetu sana. Urongo ndani uko, kusengenya ndani kuko, na takriban maovu kadha wa kadha yako katika simu zetu. Yako. Usipokuwa makini, kila unapoifungua namna hii kuna malipo katika saumu hayapunguza, na we mwenyewe hujui kwamba kuna malipo katika saumu ambayo mimi nayapunguza. Bali katika madhambi mabaya yaliyoletwa na simu, madhambi mabaya yaliyozidishwa, simu imezidisha, ni dhambi la urongo. Simu zasemesha urongo ajabu ajabu wa Rahman. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, la tulaqinu auladakumul kadhiba fayakdhibu, musiwafundishe watoto wenu urongo ikawa sababu siku moja na wao wakaja wakasema urongo. Msiwafundishe watoto urongo, na kupitia simu uko urongo sisi watu wafundisha watoto wetu. Mtume aliposema haya hakukusudia kwamba katika masahaba kuna watu huenda wakaambia watoto wao sema urongo, sema urongo. Mtume hakukusudia hivyo. Hakuna mtu atamwambia mtoto wake sema urongo, sema urongo, hakuna. Lakini anachokusudia Mtume ni wewe useme urongo na yeye yuko pale. Wamwambia na yeye siku nyingine afanye nini? Aseme urongo, amwambia kwa vitendo. Hujamtamkia, lakini ameshasoma kwamba kumbe waweza kusema jambo ambalo si la ukweli. Mtume alipoambia masahaba msiwafundishe watoto wenu urongo wasije wakasema urongo, Mtume akasema hivi, fa inna bani israila lam ya'lamu anna dhi'ba ya'kulu an-nas, watoto wa Nabii Yakubu walikuwa hawajui kwamba mbwa mwitu hula watu, hawajui. Lakini walipokuwa wakimtaka Nabii Yakubu awape Yusuf wende naye wakacheze naye, Nabii Yakubu akatakataa, tupe Yusuf, akatakataa. Katika sababu alizozitoa alisema, inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu dhi'bu, mimi yani huzunisha nyi mkenda naye, ila mkenda naye tu huku mwaniacha na huzuni, Msimtwae, mwacheni. Lakini mbali na kwamba mkimchukua, mimi huku huwa nina huzuni, pia naogopea msije mkenda naye akaliwa na mbwa mwitu. Wale ikaklik kwenye akili zao, mbwa mwitu anaweza kula mtu. Siku alipoamua wakamtupa ndugu yao, waliporudi walisema nini? Ameliwa na nani? Mbwa mwitu. Asili ya wao kujua kwamba mbwa mwitu ana uwezo wa kula watu, walimsikia mwanzo akianza kusema nani? Baba. Nabii Yakub hakuwa yuwawaambia kwamba mumtupe kisha muje munambia ameliwa na mbwa mwitu. La, yeye aliongea tu, lakini wakati wewe waongea mtoto yuachukua, wakati waongea mtoto yuasoma. Leo kumepita hili, leo baba amesema jambo fulani na si kweli, ule ni urongo. Siku nyingine na yeye atakuja kusema urongo. Umeshika simu wazungumza ukadanganya, mimi siko bana, mimi niko safari, na mtoto ya kuangalia huko safari wapi? Yasoma pale pale, kumbe oh, hizi vitu husemesha urongo hizi. Wamwambia na wewe siku nyingine sema urongo. Simu. Huyu ni mwizi ambaye yatuibia nyakati, yatuibia mema katika mwezi wa Ramadhani. Kama ambavyo tukienda mbio mbio, kuna mwizi mwingine mahsus ambaye huyu ni watu kukaa katika kikao mpaka wakaondoka, hawakumtaja mtume wala hawakumtaja Mwenyezi Mungu. Yaani wameketi muda walioketi, abadan wameyakumbuka yote kuyataja isipokuwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo hilo hawakulikumbuka. Kwa kule kuketi kule, halafu mkaondoka mkenda zenu bila adhkar zozote, kile kikao nyinyi kimewaibia. Kile kikao kile ambacho hamkutaja chochote cha Mungu wala mtume kimewaibia. Msikize Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia nini? Mtume asema, ma min qaumin jalasu majlisan fatafarraqu an ghairi dhikrillah, hakuna watu wowote waloketi kwenye kikao kisha wakaepukana bila kumtaja Mungu, waliketi alafu hao kila mtu akatawanyika. Mtume asema illa, isipokuwa mfano wao ukitaka kuwafananisha, illa tafarraqu an jifati himar, ukitaka kuwafananisha ni sawa na watu walotawanyika wakati walikuwa wakila mzoga wa punda. Kuna punda ameoza, amekufa, walimkusanyikia wao wakawa wamla, walipomaliza wakaenda zao. Kikao chochote watu wanapoketi mpaka wakaondoka bila kumtaja Mwenyezi Mungu ni sawa na watu walioketi wakala mzoga wa punda alafu wakaenda zao. Ndivyo Mtume anavyotuambia. Kisha amaliza sema Mtume, wakana dhalika almajlisu, na hicho kikao walichokiketi kitakuwa alaihi hasratan yauma alqiyama, kitakuwa juu yake kina majuto siku ya Kiyama. Kila mmoja akikumbuka kwamba niliketi mpaka nikaondoka sikumtaja Mwenyezi Mungu, atajuta siku ya Kiyama. Kile kikao huwa mtu kimemuibia muda wake bila ya yeye mwenyewe kujua kwamba mimi nimeibiwa Ramadhani yangu, na kule kwenda kuketi katika mabaraza yasiyo na mpango wowote, ni kwenda tu pale watu wakaseme, wakaongee, wakaongee, hakukutajwa Mungu, hakukutajwa Mtume. Vile vikao ni uwizi, usivisongelee. Tumalize jambo la mwisho ndugu zangu, tufunge darsa yetu hini. Kuna mitandao, kuna hii mitandao hii inayoitwa at-tawasulul ijtimai, mitandao ya kijamii. Hii mitandao Facebook, WhatsApp, TikTok na kadhalika. Hii ndiyo balaa kubwa kabisa. Hii mitandao balaa lenyewe ni hii. Iko hadithi Mtume alikuwa akizungumzia fitna za zama za mwisho. Mtume akaeleza kila ikitokea fitna watu wataona imeisha, kutakuja nyingine, watu wataona imeisha, kutakuja nyingine, kullama tamadat inqadat, hivyo.
Kullama inqadat tamadat. Mtume akasema thumma fitnatu duhaima, kisha kutakuja fitna kipofu hivi, yani fitna hiyo watu hawaonani. Mtume asema fitna hii kija haitoacha nyumba, haitoacha chumba, haitoacha mtaa, ila itaingia, itatawanyika namna hii, watu wote itawapata fitna hiyo. Mmoja katika mashaka anamsikiliza wa kule Arabuni akasema fitna hii si nyingine kwa wakati wetu isipokuwa ni internet na social media. Imemaliza kila mmoja, hakuna alobakia. Kibaya zaidi katika hii mitandao ni watu kuichukulia ndio uwanja wa kushindana katika madhambi, uwanja wa kushindana katika kuketi uchi, uwanja wa kushindana kucheza, uwanja wa kushindana kutingisha mwili, kuimba na kadhalika, na yote yale ndio baya zaidi. Utakufa wewe. Ukifa umetuachia nini sisi? Tukutajeje? Tusemeje kuhusu wewe? Tuseme alokufa leo ni ule mchezaji hodari? Tuseme ni ule mtingishaji hodari? Tuseme nini ukifa? Lazima tuchunge hivi vitu, vatumalizia Ramadhani zetu na vyatuibia akhira yetu. Tutakwenda kujipata mbele ya Mwenyezi Mungu tumefilisika, hatuna kitu. Kumbe tulikuwa tukijidhania twafanya, lakini fi nafsi alwaqti kuna vitu ambavyo vatuibia ibia Ramadhani zetu. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika ni kama nilivyotanguliza mwanzo kusema, haya tutakayoyasema hakuna kipya hapa, wala hakuna uwezo wa yoyote kuleta kitu kipya. Kila tunachokileta ni yale yale ya copy paste tu, yalishasemwa na wanazuoni wa zamani huko, akaandika kwenye vitabu vao, sisi tusome tuje tufafanue kwenu. Ni yale yale, kama siku yasema mimi, angeasema mwingine, angeasema imamu wetu, angeasema yoyote yule, lakini Mwenyezi Mungu ameleta taufiki mahali hapa nije niyazungumze mimi katika kutahadharishana na hawa wezi wanaotuibia katika mwezi wa Ramadhan. Ni wajibu wetu kujitahadhari nao, ni wajibu wetu kujichunga nao, kwa kimbia kabisa, ili tu hizo ayaman ma'dudat zibakie salama, tufanye mambo mema, twende tukayaone yale mema yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Inshallah kwa haya tuliyozungumza, ikiwa tumepata ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tumekosa makosa hayo yetu sisi wenyewe na kutoka kwa shetani, Mwenyezi Mungu atatusamehe katika hayo inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, inshallah Sheikh Muhsin Ali, Mwenyezi Mungu akubariki.
Amen.
Kwa hakika tumefaidika sana tena sana, na hii faida tulioipata inshallah itakuwa katika mizani hasanati kwa siku ya Kiyama inshallah. Mungu akubariki. Kwa hakika tumefaidika na akuzidishie ilmu ambayo kwamba uko nayo. Sasa tutatoa nafasi ya maswali, kama kuna mtu ataka kuuliza, nafasi iko, ainue mkono tumpatie mikrofoni azungumze atakalo, ajibiwe, na kama hakuna basi tutie dua ili tumalize jalsa yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Mimi nataka kuuliza sai kama sai ni alasiri sio?
Naam.
Kama sai sijui jana nilikuwa napiga mswaki, sijui watu wananiambia usipige mswaki na uruhusiwi kwa kama sai alasiri, sai ile nilikuwa na jana nilikuwa napiga mswaki, jamaa mwingine ananiambia wakati kama sai hufai kupiga mswaki, hufai kuoga, naambia nini bai wewe lazima. Anauliza shehe, nilikuwa nataka kuuliza inaruhusiwa ama hairuhusiwi?
Ulikoga baharini?
Nilikuwa natembea tu, nilikuwa napiga mswaki.
Inshallah. Nafikiri Swali la ndugu yetu pale ni katika maswali ambayo Ramadhani huulizwa sana. Masala kupiga mswaki, masala kuoga. Mtu atakwambia kuoga haifai. Nini umeiburudisha ile swaumu, vitu kama hivyo. Mwenye Matnu Zubad ametuambia amma istiyaku saimin ba'da zawal fakhtira lam yukrah wa yahrumu alwisal. Ufupi wa maneno ni kwamba kupiga mswaki ni sunna. Laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin inda kulli wudhu'in, katika riwaya zote. Mtume ametuonea uzito tu tusishindwe, lakini lau sikutuonea uzito tungeliamrishwa tupige mswaki kila tutawadhipo au kila tuswalipo, kwa sababu asiwaku mataharatun lilfami, kutahirisha mdomo, maskhatatun lishaitan, wamkasirisha shaitan, mardhatun lirabb, wamridhisha Mwenyezi Mungu. Wa innahu, na uko kupiga mswaki, yusahilu khuruja ruh, hufanya wepesi roho ya mtu kutoka. Ikiwa roho yatoka mtu akipiga mswaki, ile roho hutoka kwa usahali zaidi kuliko ikimtoka bila kupiga mswaki. Mtume hata ile siku yake ya mwisho ya kufa amelala katika mwili wa mke wake Sayyidatuna Aisha yuaumwa, aliingia Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq, aliingia ambaye ni ukhti yake, ndugu yake Aisha, mkononi ameshika kigongo cha mswaki. Mtume kayo akiangalia, na Aisha asema nikafahamu yuautaka, nikamuuliza nikuchukulie? Mtume akamwambia nichukulie. Na Aisha akamwomba ndugu yake nipe mimi huo mswaki, asema nikaumauma nikaulainisha, fatayabtuhu walayantuhu, kisha akawa ampijisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio wanazuoni wakasema huwa wasahilisha kutoka roho ya mtu. Mswaki watakikana kila wakati, isipokuwa tunapokuwa Ramadhan tumetakiwa tusiogope zile harufu za midomo yetu. Tukaambiwa la khalufu fami saimi atyabu inda Allahi ta'ala min rihil miski, harufu ile isoridhisha itokayo kwenye mdomo wa aliyefunga, harufu ile ni nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya miski. Ndani ya Ramadhani mtu asiogope kutokwa na ile harufu, kwa sababu kuna mambo ukiyafanya harufu itakutoka kwenye mdomo. Ukinyamaza sana, ukilala, ukiamka pale, ukila chakula chenye harufu, ukiwa na njaa, na Ramadhani una njaa, lazima mdomo utafanya nini? Utakuwa na harufu. Lakini wanazuoni wamejaribu kutuwekea muda wa mwisho kupiga mswaki. Piga, si kwamba Ramadhani nzima ukae hupiji, pija, lakini ukiwa kwenye saumu basi kabla jua kupinduka acha, tosha. Kuanzia mida saa 5 5 pale, basi hapo kurudi nyuma pija 2, pija saa 3, pija 5, pija. Kwanza kufika hapo saa 5, 5:15 tosha. Baada ya hapo kwenda mbele tulia vile vile, usione tatizo mpaka utakapofungua muadhini. Piga kila mara sasa mpaka utakapoanza saumu nyingine. Kwa hiyo ikianza kufika saa 4, 4:30 mtu aweza bado kupiga, lakini ikifika jua kupinduka ile likae hapa sasa alianza kwenda hivi, basi kuanzia hapo mtu aache. Na kuacha kwenyewe pia si kwamba ni haramu, ni makuruhu tu kupiga, lakini bado mtu aweza kupiga hata saa 8, bado aweza kupiga hata saa 10, bado aweza kupiga hata saa 11, lakini ni makuruhu. Uzuri zaidi ikianza kufika hizo 4 4 5 5 tosha, usipige tena, acha. Na Ramadhan yapendeza sana hii mida ya usubuhi saa 2, 3, 4, mtu akipiga pige bila dawa, yapendeza zaidi. Usitoke ukasema tumeambiwa dawa ni haramu. Hakuna neno hilo hapa. Usitumie dawa, piga hivi hivi. Lakini baada ya kufungua mwadhini, tia dawa zako zile ambazo mwenyewe unazitaka. Nini usitie dawa? Kwa sababu kuchelea tu, wakati mwingine la hupenya. Sio mtu akatia maji mkono mzima huku akatema hivi, yamekwenda wapi yale mengine? Matamu yana dawa. Usijitie katika wasiwasi mwenyewe, piga tu bila dawa yako, khalas umalize. Kwa hiyo mtu aweza kupiga mswaki, lakini saa 2 2 3 3 tosha, saa 4 5 asipige tena, akae. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Sheikh, nilikuwa nauliza jana tulikuwa tunatoka kuchukua daku yetu, tukatokezea bwana moja tukapinga jambo, alikuwa anatuambia si lazima uchukue daku, tunaweza kukula saa mimi nakula saa 4, hata siamki naamka naenda kuswali tu. Tulikuwa tunapinga hilo jambo. Naomba funulie nijue ukweli ni upi.
Tayeb, umesema mlikuwa mnachukua daku saa ngapi?
Tulikuwa tunachukua daku, ilikuwa saa 4 tunachukua tupeleke kwa nyumba, tukiamka asubuhi tukule.
Yaani mulale, alafu ndio mwamke mule.
Tulale yeye akasema si sawa, mimi hata nikikula saa 4 nitaamka tu kuswali tu na
Yeye? Naam Said, naam. Naam, nimefahamu.
sawa.
Kwa hakika nafikiri imamu wetu masala hayo ameyafafanua vya kutosha hapa kwingine, kwa sababu ndio kazi yake kueleza na kufafanua na kutoa ilmu mbele za watu. Lakini ufupi wa maneno, kwa sababu ni jambo limekuja hapa tumeulizwa, ni kwamba masala ya daku ni uzuri zaidi ukiyapeleka kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopeleka. Kweli waweza ukala zako saa 4, ukilala umelala kimoja, mwenyewe wajijua labda una shida za kuamka, lakini Mtume alipeleka hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam daku aliliweka ni la wakati wa daku. Daku aliliweka ni la wakati wa lile, limeitwa daku kwa sababu kuna wakati waitwa wakati wa daku, ndio nalo likaitwa daku, ambapo ni pale unapolala kisha uamke kuanzia saa 9. Bali Mtume sunna ni taakhiru suhur, kula daku kuchelewa, ndio sunna Mtume. Kila ukila daku umechelewa ndio bora zaidi kuliko kula mapema. Fikiri wanifahamu? Kila ukila daku kuchelewa, usipitishe wakati, maanake siku hizi nao makalenda mengi, lakini iwe itakavyokuwa usipitishe wakati, lakini kila ukila dakika za mwisho ni vizuri kuliko kula mapema. Kwa hiyo huyo alosema ye mwenyewe ala saa 4, hiyo ni yake, hatutomwingilia. Lakini je, uzuri ni ufanyeje? Uzuri kula mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akipenda Mtume taakhiru suhur wa ta'jilu alfitri. Mtume alikuwa akipenda kuchelewesha daku na kufanya haraka kufungua. Kukifika tu wakati wa kufungua, Mtume tayari alikuwa akifungua daku. Mtume akipenda kuleka mwisho. Kwa hiyo ukifanya hivyo itakuwa bora zaidi. Kwa hiyo nenda kachukue daku lako mwenyewe, nenda kapumzike, lala, seti alam, amka usiku pale, kula, usubiri salatul fajri, uanze kuingia katika shughuli zako za siku. Nafikiri umenifahamu. Shukran, assalamu alaikum.
Tutamaliza na bado kuna maswali kule. Naam. Kuoga. Uliuliza kuoga sio?
Aliuliza
Yafaa kuoga ukiwa umefunga?
kupiga mswaki na kuoga. Kupiga mswaki na
Ameuliza je, yafaa kuoga time ya jioni kwa sababu alioga jamaa akamwambia mbona oga saa 10 wewe na umefunga?
wallahi sioni tatizo katika jambo hilo. Sioni tatizo katika jambo hilo, na katika soma soma yangu ndogo, sijui shekhe wangu hapa, sijaiona hiyo hadithi ya kumkataza mtu kwamba mida ya jioni asifanye nini, asioge. Na sote twayajua yanayofungua saumu yapi. Twayajua muftiratu saim, twayasikia kila siku, hili lafungua saumu, hili lafungua saumu, hili. Hatujasikia jambo liitwalo kuoga jioni kwamba nalo lafanya nini, lafungua saumu. Kisha hizi sehemu hutofautiana. Hivi sasa katika mji wetu wa Mombasa twapitia kipindi cha joto ajabu, kiasi cha kwamba wakati mwingine usikia mwili wako akatika, na miili yetu yatofautiana. Kuna ambao kwamba wenyewe wamekauka kauka, kisha kuna wale ambao kila baada ya masaa 3 ausikia mwili umebadilika. Huwezi kumwambia na joto lote hili kwamba we ukioga, akioga amzidishia nini? Zaidi tu ni kutia mwili nishati, asiwanukishe Waislamu wenzake harufu ya mwili wake na kadhalika. Kwa hiyo sijui Maulana, lakini sijaona tatizo lolote ama limetajwa popote La mtu kuoga wakati ana somo. Kuoga ni usafi, na Mtume ametuambia alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhifun. Kuoga ni usafi. Mwenyezi Mungu ametuambia ya ayyuhalladhina amanu khudhu zinatakum inda kulli masjid, kila mwendapo msikitini jipambeni. Miongoni mwa kujipamba ni kufanya nini? Kuoga. Wassalamu alaykum.
Nafikiri tuomba itoshe kwa sababu shekhe wetu atoka mbali huyu na mpaka atakapofika labda uweza adhana akampata mtihani, itakuwa tumemtia dhiki. Kwa hivyo hata kama kuna maswali tujaribuni siku nyingine inshallah, ili tumpe nafasi. Kuna majamu mingi naye kama mwisho kabisa Bamburi huko. Kwa hivyo inshallah tutakomea.
لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نستعين، الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار، أجرنا من النار السالمين، ادخلنا الجنة آمنين، توفنا مسلمين، ألحقنا بالصالحين، اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أحسنتم.